Shalom, shalom. Mimi ni mtumishi wako, mtumishi wa Bwana Rabi Eliasi ambaye nakuja mbele zako katika mchana na asubuhi na jioni ya leo, kutegemea na pale ulipo na muda wote utakaosikia. Ni katika kile kipindi cha Je, Wajua Hujui, kikikutokea hapa Marekani na kukufikia hapo ulipo unaposikilia sasa hivi. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ni mahususi katika kufafanua mada nyeti. Tumezoea kukiita ni kipindi cha kutafuna mifupa. Kama unavyojua, mfupa ni sehemu ya nyama ambayo inahitaji kuwa na meno makali kabisa kiasi cha kuweza kuitafuna. Na meno hayo au wewe au yapati kiujanja ujanja au kwa kuwa wewe ndo una akili sana, tunayapata kwa neema ya Mungu. Ni Mungu ndiye anatuwezesha kuyatafuna. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea hata hili, labda kwa neema ya Mwenyezi Mungu unaweza na wewe ukalipeleke kwa mtu mwingine leo na kesho, na likawe nuru na mwanga wa kweli. Basi hacha tumwalike Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Je, Wajua Hujui aweze kutuelekeza pale anapokusudia katika siku ya leo. E Mwenyezi Mungu, Shamshabaot, Mungu wa kuitwa na kuitika, Elionde. Baba, tuko mbele za uso wako tena katika mida na saa kama na hizi. Ona ndugu, jamaa, mwinjilisti, mwalimu, mtumishi, mhubiri, nabii huyu anayesikia mahali hapo. O, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, uweze kumfunulia kile pia ambacho labda kwa namna moja au nyingine hakuwahi kukifikiria, hakuwahi kufundishwa, hakuwahi kukipokea. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa namna utakavyo wewe Bwana, na si kwa akili zangu tu na vile labda ninavyofikiri ninaweza, lakini kwa vile ambavyo Bwana zaidi ya yote wewe utakavyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpe uvumilivu na ustahimilivu aweze kupokea kile ulichokikusudia katika siku ya leo, huyo anayepokea na kusikia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ninajua ushawahi kujiuliza swali na kujijibu kwamba Mkristo akifa leo ataenda wapi? Najua jibu lako ni mbinguni. Bila shaka ni mbinguni. Sahihi, vema, umepatia, nami nimepatia. Lakini bado tutajiuliza, mtu akifa hajamwamini Mungu na hajatenda matakwa ya Mungu, anaenda wapi? Najua pia jibu lako utasema ataenda jehanamu. Na mimi nakubaliana na wewe, ataenda jehanamu. Lakini ngoja nikuulize swali ambalo labda hujawahi kujiuliza. Je, unajua tukifa sisi tuliomwamini Kristo, tuliomwamini Mungu na kutenda sawasawa na mapenzi yake, tukifa tunaenda mbinguni kama Biblia inavyosema kuwa sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii, kwamba hata huko mbinguni sisi pia ni wasafiri na wapitaji katika mbingu. Unajua hilo? Unajua kwamba kama tulivyo wasafiri na wapitaji katika dunia hii, ndivyo tutakavyokuwa pia wasafiri na wapitaji katika mbingu, sisi tuliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu na tukatenda sawasawa na mapenzi yake. Na ndivyo watakavyokuwa pia wasafiri na wapitaji wale ambao hawakumwamini Yesu Kristo na hawakutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu na wakaenda jehanamu, kwamba na wao kule pia watakuwa bado ni wasafiri na wapitaji. Kuna mahali ambapo wanatakiwa waende, na sisi tulioenda mbinguni kuna mahala pia tunatakiwa kwenda. Hilo je, unalijua? Okay. Anyways, nafikiri kwa sababu ya video isiwe ndefu, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 utaona vizuri habari za mbingu mpya na nchi mpya. Huko ndiko tutaka kuelekea sisi tuliomwamini Yesu Kristo. Tutaenda kuishi milele katika nchi mpya. Makusudi ya Mungu katika uumbaji wa dunia na kumweka Adamu katika dunia hii na hatimaye kumletea Hawa, ina maana mkewe, ilikuwa ni kwamba waishi katika bustani ya Edeni katika maisha ya umilele. Sasa Biblia inatuambia pia kwamba dunia hii kwa sababu tuliichafua sisi Adamu na sisi wanadamu, kwa hiyo itafyagiwa, itapita na itakuja dunia mpya ambapo ndipo hapo tutakapoishi tena mbinguni. Lakini katika somo lijalo tutajiuliza maswali, tutaishi namna gani katika hiyo nchi mpya? Hilo ni somo litakalofuata, tuachane na hilo. Kwa hiyo jibu tumepata ni kwamba mbinguni ni mahali pa mapumziko. Waingereza wanasema ni mahali pa transit. Yaani tunaenda kusubiria Ili kutoka hapo tuende kuishi wapi? Duniani au katika dunia mpya au nchi mpya. Na wale waliokufa, huko ndiko ninakotaka kwenda zaidi. Huko kwenye mbingu nilishaelezea sana somo lililopita na nitarudi tena kufafanua. Ila lengo langu ni huku ambako ni kwa wale watakaokufa na waliokufa bila ya kumwamini Yesu Kristo na bila ya kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wakaiaga dunia hii, ambao miili yao imebaki duniani na nafsi zao zimeenda kusubiria jehanamu. Na wale je, unajua ni wapitaji na wasafiri hapo jehanamu? Neno jehanamu katika Kiingereza inaitwa hell, au Kiswahili kingine tunaita ahera. Hapo ahera ni mahali ambapo ni pa masubirio. Hata waumini au tuseme watu waliomwamini Yesu Mungu kabla ya Yesu kuja duniani, kama Lazaro anaelezwa, hadithi ya Lazaro na kifuani pa Ibrahimu na yule tajiri, unaambiwa kwamba walikuwa mahali ambapo walitenganishwa, ila waliweza kusemezana, yani kuongeleshana, kuongea mmoja na mwingine. Hapo walipokuwa ilikuwa ni huko jehanamu. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuja, mtu akifa hakuwa anaenda kusubiria mbinguni. Mkristo au mtu aliyemwamini Mungu alikuwa anaenda kumsubiria Kristo jehanamu. Lakini mahali ambapo ni tofauti na mahali alipowekwa mtu aliyekufa bila kumwamini Mungu au bila kutenda mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja mpendwa? Sasa hapo jehanamu zamani au ahera zamani palikuwa na vyumba viwili vikuu, na ni zaidi hata ya viwili. Kulikuwa au na kuko sehemu inayoitwa Gehena. Gehena. Kuna sehemu inaitwa Sheol. Kuna sehemu inaitwa Abyssos. Hacha niishie kwa hizi tatu kwa sababu ya urefu wa video si ndefu sana. Tunaposema Gehena, Gehena ni mahali ambapo tungeweza kuita jehanamu kwa ujumla wake. Lakini Sheol ni mahali ambapo waliwekwa watu ambao walimwamini Mungu. Lakini kuna sehemu nyingine iliyoitwa Tartarus. Tartarus ni mahali ambapo walikaa watu ambao hawakumwamini Mungu. Ina maana watu ambao walisubiri kuhukumiwa kifo cha milele au mauti ya milele. Kwa hiyo Yesu alivyokuja duniani, Biblia inatuambia alishuka kuzimu na akachukua ufunguo. Ule ufunguo haukuwa wa kuwafungulia wale walioko Tartarus. Ilikuwa wa kufungulia wale ambao walikuwa Sheol, ambao ni watakatifu. Ndio maana baada ya Yesu kufufuka, miili ya watakatifu ilionekana ikifufuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sio miili ya wale ambao hawakumwamini Mungu, sio miili ya wale wasio watakatifu. Wasio watakatifu walibaki huko wanasubiria. Oh, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waliomwamini Mungu ndio waliofufuliwa na wao wakapaa mbinguni. Lakini hata mbinguni bado wameenda tu kupumzika, wanasubiria. Narudi tena huku, narudi huku. Sasa huko nimeongelea Tartarus na Sheol, lakini kuna sehemu nyingine inaitwa Abyss, au tena unaweza ukaita Abyssos. Oh, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni sehemu mbaya sana. Abyss au Abyssos ni shimo isiyo na mwisho.
Ni mahali ambapo wamefungwa malaika ambao ni wachafu na waharibifu kweli kweli, ambao kama wangeruhusiwa kuzurura katika dunia hii, yani ingekuwa ni hatari. Dunia ingeharibika mbaya kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa hiyo funguo zile za mamlaka ziliacha zinafungilia wale malaika wabaya zaidi katika eneo linaitwa Abyss au Abyssos, na zikafungulia wale waliokuwa mahali panaitwa Sheol ambao ni watakatifu, wakafufuka na sasa wamekaa mbinguni wanasubiri pale. Na hata leo hii tunapoondoka watakatifu tuliomwamini Yesu Kristo, tunaotenda sawasawa na mapenzi yake, hatuendi tena huko kuzimu kusubiria, tunapaa mbinguni kusubiria mbinguni. Maneno ya Mungu ni matamu sana. Maneno ya Mungu ni matamu sana sana. Sasa emtazama, huko mbinguni tunakwenda kusubiria. Biblia inasema katika Ufunuo 21 ya kuwa baadaye kutakuja nchi mpya na mbingu mpya. Ina maana hata hiyo mbingu ya huko tunakosubiria na yenyewe itabadilishwa, haitakuwa hiyo. Na sio mbingu kwamba ni hii hapa umeenda labda umeenda Arkansas ndio hii, au umeenda sijui ya Iowa au Kentucky. Hapana. Sio mbingu kwamba umepanda na ndege kwamba hapa kwenye inapopita ndege ndio mbingu yenyewe. Ni mahali pa juu pasipo fahamika. Hautapaa na ndege kwamba ndio utaenda utamkuta babu yako aliyefariki katika Kristo, kwamba ukamkuta amepumzika mahali fulani pale juu karibu ya sijui kwenye anga ya Nigeria, sijui kwenye anga ya Kongo. Hakuna hiyo kitu. Amewekwa mahali ambapo hapawezi kufikika kwa akili za kibinadamu, kwa miili ya kibinadamu. Ni mahali pa mangojeo, ni mahali pa masubirio. Kumbuka, nataka nifanye summary ya hiki nilichokisema kwa sababu video imekuwa muda mrefu na muda umeisha. Ni kusema kwamba tumezungumzia kuwa hapa duniani sisi ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo lazima tujiandae kama wasafiri na wapitaji kwamba ipo siku tutaondoka mahali hapa. Lakini pia lazima tujiandae kwamba kuna mahali tunapokwenda kwa matarajio ya kwamba tuishi milele. Ila kabla ya kufika huko, ipo au kuna mahala pengine kwanza tutafika. Hapo ndipo mahala pa hukumu, mahala ambapo tutafanyiwa judgment, wanaita Waingereza. Tutaambiwa wewe ndio ulifanya mazuri na wewe ulifanya mabaya, au stahili hapa, wewe unastahili hapa. Kwa hiyo pale utakapoambiwa wewe unastahili, ndipo hapo utakapokwenda kukaa. Unanielewa mpendwa? Unanielewa mpendwa? Na wewe utakayekwenda jehanamu, usifikiri kule ndio umefika kwamba basi angalau basi nimefika huku vimeisha vya duniani. Hata huko jehanamu bado tena utatakiwa utoke huko, utatakiwa utoke tena upite kwenye hukumu, ndo upelekwe sasa mahala panaitwa kwenye tanuru ya moto. Tanuru ya moto. Tanuru ya moto. Hapo ndipo utakapoishia. Na wewe au na sisi tuliomwamini Kristo katika ukweli, roho na kweli, tutaenda kuishia mahali panaitwa nchi mpya. Hapo ndipo tutakapoishi kwa umilele wetu. Sasa tutaongelea mada mbili zijazo. Mada ya kwanza tutaongelea ni namna gani nafsi zetu zitakavyokutanishwa tena na miili yetu baada ya kutengana hapa duniani. Alafu tutaongelea namna gani watu tutakavyoishi katika nchi mpya. Hiyo nchi mpya tutaishi vipi? Je, huko tutaenda kuoa? Kama ulikuwa umeshaoa huko mtakutana na mke wako, mtaishi naye tena? Kama ulikuwa ungali single, ulikuwa hujaoa au hujaolewa huko, je, utaenda kupata mchumba huko au utapata fiancé huko? Kama ulikuwa na watoto, je, huko mtajuana au vipi? Hayo yote tutajadili katika kipindi kijacho. Ni Rabi Eliasi, mtumishi wa Bwana. Chao kwa sasa. Hadi hapo Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.